Januari 29 mwaka 2018. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online kwenye meza ya Stories za Town. Jina langu naitwa Given Mashishanga, lakini washukuru Vodacom ambao wamekuwa pamoja nasi muda wote, wakati wote, mahali popote. Ni Vodacom pekee anakuambia pesa ni M-Pesa. Unaweza kununua bidhaa yoyote bila makato yoyote endapo tu simu yako inatumia mtandao wa Vodacom. Ebana, siku ya jana kulikuwa na tuzo za Grammy ambazo zilikuwa zikiendelea huko nchini Marekani, New York. Na katika tuzo hizo basi kulikuwa na kategori nyingi ambazo zilikuwa zikishindaniwa na watu tofauti tofauti. Bruno Mars ni msanii ambaye amefanya vizuri katika tuzo hizo, ambaye ameweza kuibuka mshindi kwa kuchukua tuzo tatu kubwa katika kategori tatu tofauti. Bruno Mars bwana ndiye aliyeibuka kidedea, kwani amefanya vizuri kwa kuchukua tuzo ya Record of the Year, Album of the Year na Song of the Year. Na kwa upande wake Kendrick Lamar ni mmoja wa wasanii pia ambaye amejitahidi katika kategori mbili za Rap Album na Best Rap katika kategori hizo mbili tofauti katika tuzo za Grammy huko nchini Marekani. Lakini kulikuwa na tuzo nyingi ambazo zilikuwa zikiwaniwa na wasanii wengi tofauti tofauti. Kumbuka kwamba tuzo za Grammy ni tuzo ambazo zinakuwa zinafanyika kila mwaka. Na kwa siku ya jana basi kulikuwa na kategori nyingi sana ambazo zilikuwa zikishindaniwa na watu waliweza kuibuka washindi katika baadhi ya kategori. Watu waliweza kuibuka hata katika kategori mbili, tatu kuibuka washindi na kuchukua tuzo katika kategori hizo. Kulikuwa na kategori nyingi ikiwemo the best gospel performance song, hapo napo alitoka aliibuka mshindi. Kulikuwa na best tradition R&B performance, hapo pia aliibuka mshindi katika kategori hii. Hapo pia kulikuwa na record of the year, album of the year, song of the year. Watu waliweza kufanya vizuri katika kategori hizo. Kulikuwa na best news artist, best pop soul performance, best pop new group performance na kategori nyingi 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 sana ambazo zilikuwa zikishindaniwa kwa siku ya jana na watu kuweza kuibuka kufanya vizuri katika tuzo hizo. Nikukumbushe tu usisahau kutufollow ili uendelee kupata kwa undani zaidi, kwa sababu categories zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukatufollow kupitia ukurasa wetu wa Global Publisher, unaweza ukadownload application ya Global Publisher ili uweze kuona basi jinsi tuzo za Grammy zilivyokuwa katika siku hiyo ya jana huko nchini New York, Marekani.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.